Hope you're doing great. I'm good. I'm okay. I thank God. Yes, it's your girl Doreen. If you're new here, remember to subscribe, remember to like, remember to share this video. Guys, I'm sensing danger. Sijui kama kuna mtu ana sense danger venye mimi na sense, I don't know. Let me hope tuko wengi. Juu kitu ya kwanza ni sawa. Mumeona that OCS wife. OCS wife amefika kule baharini. Nataka mkumbuke vizuri kutoka nyuma. Amefika kule baharini. Msisahau amekuwa tu sawa after kuombewa alikuwa sawa. Na huyu mwanamke si eti amesahau zile signs zilikuwa zao za ukishetani za Illuminati. Amefika baharini, apostle ameanza kuomba, ameanza kutoa signs fulani. Alafu anadanganya eti kuna venye anajaribu kucommunicate na nao watu aone kama watakuja. Mbona anawaita? Senior Dev team ndio ameenda kumtafuta. Yeye ameenda kuoneshana penye huwa wanajificha. Mbona anafanya zile signs akisema kuwa anawaita? Anawaita wafanye nini? Kumaanisha wana communicate au bado kuna venye bado wana communicate. Then the funny thing, huyu botman. Guys, unajua huyu mwanamke ni mkora kwa sababu mnakumbuka last time Apostle Joshua alimwombea vizuri. Na wakati aliomba akaenda. Na wakati alienda akadanganya ako na mimba. Sijui kama mmeona mimba nyinyi. Alidanganya DCI Fred wakiwa na Dave kuwa alilala nje, OCS amemkataa hana mahali pa kwenda. Alilala nje na aliweza kurepiwa na hata ako na mimba na ako njaa vibaya sana. Wakamchukua wakampeleka studio, wakampatia chakula na akakula. Tena alikuwa mpole sana, hata mafans walikuwa wanamtetea, wanasema mpeni food, msimnyime chakula. Chakula si kitu ya kunyimana. She was very polite, in fact hata alikuwa anakaa chini kwa floor. Wakaondoka vizuri wakipiga story vizuri. Tena hakuwa onyesha any red flag. Ni kama hata alikuwa anataka usaidizi na alikuwa very ready kuhelp. Wakati waliondoka tu vizuri, wakaondoka wakafika kule kwa Mzee Abdul. Kufika kwa Abdul, kufika tu kwa gate, akaita tu vizuri daddy, ule sijui ndio mzee wake ama ni babake OCS ama sijui ndio nani ama ni waganga wake. Akamuita tu mzee vizuri, wakafungua gate. He, na akachange, akaonesha true colors. Na tukabaki tukishangaa, si aliombewa na akakuwa salama. So kumaanisha kuna kitu yenye huyu mama ako naye kwa mwili, hata wakimwombea hizo vitu ziwezi toka zote. That's why ulisikia Apostle akisema hata mpake mafuta lazima ajitolee dhabihu, haezi okoka tu hivyo hivyo tu, lazima ajitolee dhabihu juu hata akimwombea mpake mafuta bado atakuwa anafanya zero work, maana alifanya kazi mingi za ushetani. So leo hii wameenda mission, amefika kule kwenye walikuwa wanakaa kwenye makao yao, badala ya afuate rules za Apostle, inafaa hata waambie. Mimi hapa naona kuna watu wanafunikwa macho. Then the funny thing, kuna huyu jamaa wa boat. Huyu jamaa amewabeba na boat. Amekuja vizuri, wakamuuliza, umeiona huyu bibi OCS mahali? Huyu mama ati no, hajai muona. Bibi OCS mwenyewe amekuwa akienda kule, anapajua vizuri. Kule wanaenda anawapeleka kule kwa wachawi. Na umesikia huyu jamaa wa boat anasema kule wachawi hukaa kule sana na wanajua that place ni ya wachawi. Na alisema vizuri huyu jamaa wa boat na bibi OCS anamjua. Guys, itakuwaje hata wewe kama unaendanga mahali kwa stage, of course kuna watu wa pikipiki unawajua. Then hapo ni boat, hiyo si eti ni barabara kila mtu ako na boat. Kama boats ziko hapa hazipiti hata 10. So hakuna venye unaweza sema ati bibi ya OCS hajui huyu jamaa wa boat, hajai muona na boats zenye ziko hapa hata hazipiti 10. Hiyo ni uongo. Ameenda huko mara mingi, anajua watu wote wa boat. But ni kama waliongea wakaelewana, jamaa wa boat amkane aseme hajai muona. Wanajuana. Immediately DCI Fred wameenda kule, wamepata huyu jamaa wa boat hata walikuwa wanafanya nini? Ni walikuwa wametumwa na magaidi ya wa Bravo. Walikuwa wanawapeleka kule. Na msisahau walikuwa wameitana bibi ya OCS. Guys, nyinyi bado mnaamini huyu bibi ya OCS? Mimi sijui mbona naona red flag. Bibi ya OCS bado naona red flag. Na unajua hata haogopi. Hata haogopi. Guys, unaona kitu ya kwanza mimi ningesema hivi. Bibi ya OCS angekuwa ameokoka kabisa, hata angefanya zile vitu signs za ushetani. Inafaa aogope, maana atasema hao watu wakifanya zile signs maybe wakikuja hata yeye atabebwa, lakini haogopi, anafanya tu zile signs. Amuoni kama ni msaliti? Do you think this team is safe? Mbona inakaa ni kama ni setup? Huyu mwanamke unajua mimi simwamini. Mimi naona kama Anaweza fika kule a change mind. Alafu penye anapeleka kina Dave ni yeye anajua. Hakuna mtu mwingine anajua that place isipokuwa yeye na watu wa boat. Then unaona that place inakaa very weird, eh? Sijui mbona alienda huko kama mwanamke. Hiyo place inakaa kuna wanyama hata hatarini. Kuna wale python huishi kule kwa caves. Kuna squirrel wanaishi kwa caves huko. Squirrel hata hawezi attack mtu, si ndio? Sidhani kama squirrel anaweza attack mtu, but kuna hawa wanyama wakali wakali wabaya wanaweza kuattack, but anaenda huko na anajua. Mimi hiyo kitu imenipea wasiwasi kidogo. Sijui kama ako mission, let me hope ata change his mind, ama wacha niamini tu juu ako na apostle, hata kama atafanya zile nguvu basi hao kumbavu hawatakuja. Juu you can imagine alikuwa kuna venye alikuwa anataka kufanya, venye alikuwa anafanya vidole, sitaki kuwaonesha na vidole, shetani ashindwe, mimi hamtanijaribu. Juu kuna venye alikuwa anafanya na vidole alafu anainua juu, akiinua juu maji inakuja na powers zingine za ajabu. Maji inakuja ikiwa na hasira, spirits zile zinaishi kwenye maji zinakuja guys. Lakini si eti sina imani, niko na imani. Hata kama watafanya hivyo watashikwa wote. Sio kurahisi guys, this mission sio rahisi. Sasa huyu jamaa wa bot, kumbuka ni yeye ameshikwa, alafu ameshikwa akiwa kule ng'ambo. Sasa hatujui wenye watarudisha senior dev team nao tena watakuwa Bravo. Na msisahau kuna wakati pia hawa watu wa bot ni wakora. Watu wa bot wanaongananga kama watu wa pikipiki. Sijasema watu wa pikipiki ni wabaya. Watu wa bot wako na umoja, maana mnakumbuka mission ya kwanza Dave akienda Malindi, yes, wakienda Malindi walikuwa na Bravo, not Bravo. Bravo ushindwe, nashinda kukutaja kwa nini? Shindwe katika jina la Yesu. Kuna huyu jamaa Riaga, Senior Dev team walienda na Riaga, na mnakumbuka vizuri wakati walifika pale Malindi, nasema Malindi, wakati walifika Malindi pale kwa boat, waliweza kuitisha watu wa boat. You saw what happened. Watu wa boat kuwabeba tu kwa boat hivi kufika katikati ya maji wakatoroka na bunduki. Ilikuwa bunduki ya Freddy. Wakatoroka na bunduki ingine ikaanguka kwa maji, sijui ilikuwa ya nani. Nikisema hivyo mnaelewa. Bunduki moja ikaenda na maji, mwingine akadisappear na ingine, wanataka kuangusha boat, wanainamisha wakufe. Hakukuwa kurahisi. So kuna tu venye hawa watu wako na connection. Then hawa watu wa boat, it's either wako kazi ama most of them ni magaidi wa nani, wa Bravo. Watu wa boat si watu wa kuaminia. Mmesikia Bravo mpaka yuko na boats zake kule. So kumaanisha au ni watu wake wa boat walikuwa job. Na amewadescribia, ameonyeshana mpaka picha. Hii picha mkiona ni ya fulani na fulani, endeni mubebe hao watu. Alafu sasa bibi OCS anajifanya hawajui na amekuwa akienda huko. Hakuna venye utaenda mahali siku ya kwanza ya pili eti hujaiona mtu na anafanya kazi hapo. Ni uongo. Huyu mwanamke sijui kama amesanitize simu yake. Huyu mwanamke penye imefika ndio hii mission ikue isucceed tu vizuri. Umwekee ulinzi wa ajabu, ulinzi na kila saa zingirwe na maombi, la sivyo, he, kutakuwa kubaya. But anyway guys, wacha tukue na positive minds, cause hata tukisema tufikirie negativity bado haitajenga, ni kubaya. But at least mission penye imefika hatujaona wakilose. At least kuna hopes, maana tujaona hawaja lose. Wamepambana sana na wamejituma. Kongole pia Apostle. Guys, thank you so much for watching na mkuwe na siku njema. Bye bye.